Si kila anayekubalika na wanadamu anakubaliwa na Mungu. Sawa? Nikasema mfano msanii wa Bongo Flava au mwanasiasa anaweza kukubaliwa na wanadamu kwa sababu tu ya sababu zao wanazojua wao, lakini haimaanishi anakubalika kwa Mungu. Sawa? Na kuna uwezekano wa mtu kukubaliwa na Mungu hata kama kwa nje watu hawamkubali. Nikatoa mfano wa Daudi, nikasema Mungu alimkubali Daudi kwa mjibu wa Zaburi ya 89 mstari wa 20. Zaburi ya 89 mstari wa 20, neno la Mungu limesema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ili roho yangu mimi Mungu iwe naye daima, adui hatamuonea wala mwana wa uasi hatamdhuru.
Matakatifu.
Alafu akaendelea akasema, nami nimemjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, maana yake nimemfanya kuwa namba 1. Sasa umeona haya mambo, ila kwenye familia ni namba 8, ni mtoto wa 8. Alipokuja Samueli ametumwa na Mungu kwamba nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mfalme nimejipatia, kuna mtu nimempenda, nimemkubali katika wanadamu wote wanaoishi katika taifa la Israeli, niliyemuona anafaa, ambaye moyo wangu mimi umempenda ni Daudi. Alipokwenda akasema, nitieni watoto wote wa nyumba hii wa kiume, labda of course. Waliitwa wengine wote isipokuwa Daudi. Kwa namna kaida, ungekuwa ni mzazi ukapewa nafasi ya kuita watoto wako, kwa sababu katika hao Mungu amejipatia mfalme mmoja, amekubaliwa na Mungu kuwa mfalme, ungekuwa wewe ungeita wote. Lakini cha ajabu, hadi kwenye familia Daudi alikuwa akubariki. Waliitwa wale wengine wote isipokuwa Daudi, kwa sababu hakuna anayeamini Daudi ana kitu cha ziada zaidi ya kuchunga kondoo. Kwa maana kwa lugha nyepesi, familia yenyewe ilikuwa haimuelewi Daudi. Na kutaka kujua kwamba alikuwa wamkubali, alikuwa akubariki hata kwenye familia. Utaona hata baada ya kutiwa mafuta wameshajua huyu mwenzetu sio kama sisi. Mungu amemchagua, Mungu amemtia mafuta. Bado waliendelea kumpa kazi ya kuchunga nini? Hawakumtreat kama mfalme ambaye wao wana siri. Kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Daudi ni mfalme, alikuwa ni Sauli, Yese na familia nzima. Wale walikuwa wanajua kwamba humu kuna mtu ambaye anayefuata baada ya Sauli ni huyu.
Okay.
Nchi nzima ilikuwa haijui. Lakini cha ajabu hawakumpa treatment ya kifalme, walimchukulia kama tena kijana wa mwisho ambaye anapaswa kufanya kazi za namna hiyo. Nenda kachunge mbuzi, nani aende? Wewe si ndo mdogo. Hakuna mtu aliyemtreat kama mfalme, kuprove kwamba haijalishi Mungu anakubali kiasi gani, sio lazima watu wakubali. Umeelewa sasa? Na sio kila anayekataliwa na watu amekataliwa na Mungu.
Sawa.
Lakini hatari nyingine, sio kila anayepigiwa kelele na kushangiliwa na wanadamu ameshangiliwa na Mungu. Hiyo ndo hatari pia iliyoko.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 13, kuna habari za mfalme anaitwa Herode. Maandiko yanasema panapo siku na majira yaliyokusudiwa yaliyowekwa na mbingu, Bwana Herode akasimama akatoa hotuba moja hatari sana. Wananchi walipoisikia wakashangilia, wakasema hapana, huyu sio mtu wa kawaida. Wakasema huyu sio mtu wa kawaida, hii ni sauti ya Mungu. Hawezi kuwa mwanadamu anaongea hivi, huyu ni Mungu anasema. Mungu akakasirika kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akatuma malaika akampiga kwa ugonjwa, akaanza kuoza hapo hapo, unaitwa chango, akaoza hapo hapo. Ila wanadamu walikuwa wamefanyaje?
Mkubali.
Nisikilize, sio kila anayeshangiliwa na watu ameshangiliwa mbinguni. Kwa hiyo usitafute kukubalika na wanadamu, tafuta kukubalika na Mungu.
Sawa.
Ukifanikiwa kuwini moyo wa Mungu, hata kama wanadamu hawakubali kwa muda fulani, baada ya muda atalazimika kukubali.
Okay.
Kwa mfano, wakati Yesu ameanza, watu walikataa kukubali kwamba amekubaliwa na Mungu. Mungu alitangaza tangu Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 16. Yesu alipotoka kubatizwa, anatoka kwenye maji. Mathayo 3:16. Yesu ametoka kubatizwa huku akisali. Maandiko yanasema mbingu zikafunguka, Roho wa Mungu akaja juu yake kama hua. Alafu sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa. Niliyefanyaje?
Ile pendezwa nao.
Maana yake niliye naye mkubali. Alafu akaondoka pale. Alipoondoka pale, watu hawakumkubali kama unavyofikiri. Alionekana bado ni yule yule. Akatoka akaenda akafunga akarudi. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Unaona akarudi hadi nchi alikozaliwa mwenyewe. Alipofika akahudumu katika sinagogi lao.
Walichojitahidi kusema ni kwamba huyu si mwana wa seremala na ni ndugu yake na Yose na Yuda na nani na dada zake si wako hapa? Amewapata wapi haya? Ni nini hii hekima kubwa alionayo na hizi kazi anazozifanya? Biblia inasema wakajikwaa kwake, wala hakuweza kufanya muujiza wowote kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yaani mbali ya kwamba Mungu wanaona vitu vinatokea, lakini wanamuona ni wa kawaida, huyu jamaa itakuwa ni nguvu ya Mungu kweli, sio kwamba na Freemason. Yaani walishindwa kuelewa kwa sababu nataka ujue kabisa hata kama Mungu amekutangaza kiasi gani, sio garantia ya wanadamu kukubali.
Mm.
Lakini kuna muda ulifika ambako sio Yesu tena alikuwa analazimika kusema mimi na Baba tu mmoja. Hahitaji kujieleza kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba, au mimi na Baba, mimi ni ndani ya Baba na Baba, yaani hakuhitaji kujieleza sana. Ifika wakati wao wakawa wanainuka hata katikati ya ibada, heri ziwa lililokunyonyesha, heri tumbo lililokuzaa.
Mhm.
Katikati ya ibada watu wanavuruga ibada. Mama mmoja akainuka akasema, heri tumbo lililokuzaa na maziwa yaliyokunyonyesha. Kama haitoshi, wakati anakaribia kufa, watu walikuwa wanatandaza nguo chini, wanaanza kuimba na matawi, Hosana, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tunakwenda sawa sawa.
Amina.
Hadi katika kufa kwake kuna mlinzi mmoja alikuwa amekaa karibu na msalaba wake, alisema hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo nataka usikilize, ukikubaliwa na Mungu inaweza ikachukua muda uhalisia kuonekana, lakini ukianza kuonekana hata wale waliokataa watasema wewe ni mbarikiwa.
Mm. Amina.
Kwa hiyo unachotakiwa kukitafuta kwenye maisha ni kukubalika na Mungu.
Sawa.
Yaani hiyo ndo jambo la maana sana. Ni kweli Mungu, wewe umkubali Mungu, of course unapokuwa umemkubali Mungu na kazi yake njema ya upendo. Lakini kubwa zaidi unapaswa kufika hatua Mungu akukubali wewe. Ukishajua Mungu anakukubali, hata kama mazingira yakubali atalazimika kukubali. Hata kama hali asikukubali zitalazimika kufanya nini?
Kukubali.
Kukubali, kwa sababu haiwezekani Mungu akukubali alafu vitu vingine vikukatae. Haiwezekani. Haiwezekani Mungu akuite mwanangu mpendwa, mtu upendwaye sana, alafu mazingira yakukatae. Haiwezekani. Japokuwa inaweza ikachukua muda. Kwa hiyo tunajifunza kuhusu hii kwa sababu mafanikio yote yapo kwenye kibali. Kiwango cha kibali chonacho ndio kitakachoamua kibali cha ufanisi kwenye maisha. Kibali chonacho ndio kitakachoamua hali ya uchumi wako pia itakuwaje. Asikudanganye mtu. Tunaposikia akina David Oyedepo, sijui akina Paul Enenche, akina Copeland, tunasema ni watu wahubiri matajiri, watumishi wa Mungu waliofanikiwa kiuchumi. Sio kwa sababu ya lolote, ni kwa sababu ya kibali.
Mm.
Yaani mtu haoni shida kuja na sadaka yake bilioni 2 kumpa mtu sadaka bilioni 2, mtumishi wa Mungu, nenda katumia unavyojisikia. Kwa hiyo sasa nikuulize swali rahisi. Ukiona mtu anakupa kitu ni kwa sababu amejiridhisha kwamba wewe una thamani.
Mm.
Naomba ushike hii sera au ushike hii siri ya ufalme. Hakuna mtu atakayechukua kitu chake akampa mtu ambaye hana thamani.
Sawa.
Narudia tena. Hakuna mtu duniani atachukua kitu cha thamani ampe mtu asiye na thamani. Yesu alisema hivi, msichukue lulu zenu mkawapa nguruwe. Unaelewa nguruwe? Nguruwe maana yake ni mtu wa chini kabisa. Ni mtu ambaye hana misimamo, ni mtu ambaye anabadilika badilika, ni mtu ambaye hajielewi. Hiyo ndo nguruwe, yani ndo ukiitwa nguruwe. Itusi moja zito sana. Maana yake unacheza na tope. Hata ungesafishwa ndani ya dakika 2 umeshabadilika. Hauwezi kumaintain usafi.
Mm.
Hauwezi kumaintain level yoyote ambayo Mungu atakupa. Ndio maana ya nguruwe. Sasa Yesu alisema usichukue lulu zenu mkawapa nguruwe. Maana yake msiwekeze mahali ambapo hakuna thamani. Kwa hiyo ukiona mtu amekupa kitu honorable, ni kwa sababu amejiridhisha kwamba huyu dada yani wa thamani. Ukiona upewi kitu, wala usikasirike ukasema mimi nina mkosi, nina laana ya familia, una thamani. Simple.
Mm.
Kwa sababu hakuna mtu atakayechukua akapoteza, yani kupoa sana amepoteza. Tunakwenda sawa sawa.
Amen.
Maandiko yanasema aliye nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho usije ukafikiri kwamba aliye na kitu mkononi, no, aliye na kitu ndani, aliye na thamani
Mm.